Ikiwa imetimia siku moja toka kuachiwa kwa wimbo wa Tanasha Donna aliyomshirikisha mpenzi wake kwa maana ya Diamond Platnumz, ngoma ambayo imekuwa na attention kubwa sana toka ilipoachiwa hapo jana. Mpaka sasa hivi ina jumla ya viewers milioni 1.4 huko katika mtandao wa YouTube, kitu ambacho kimefanya watu waone kwamba ngoma hiyo ina upepo sana, kwa sababu hao viewers milioni 1 walitimia ndani ya masaa 14 tu. Video ya wimbo huo wa Gere ni video nzuri, of course. Director amecheza sana katika nafasi yake na kuhakikisha anatoa kitu kizuri na mashabiki wanapata kitu kizuri kabisa na wanafurahia. Imeonyesha utofauti mkubwa sana kuanzia kwenye mavazi, location na settings za hizo location. So imebeba utofauti mkubwa sana na video zetu za bongo tulizozoea kuziona. Lakini sasa kumekuwa na vijimaneno maneno vikisambaa kuwa idea ya video ya wimbo huo imekopiwa sehemu. Nikaona sio kesi niingie kufanya uchunguzi, then niwaletenye ndugu zangu mtoe comments zenu. Video ya Gere inasemekana kuwa imekopiwa kwenye nyimbo ya mwanadada mmoja ambaye ni msanii kutoka nchini Jamaica, anafahamika kama Iza, na imekopiwa kwenye nyimbo yake inayoitwa Brisa. Nimeangalia, ni kweli kuna some settings, mavazi vinafanana na kwenye video ya Gere ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz. So hili swala lina ukweli kiasi gani kwamba ni kweli hawa jamaa wamekopi idea ya video ya wimbo wa Gere kutoka kwenye video ya mwanadada kutoka Jamaica ambaye anafahamika kama Iza ya kwenye nyimbo yake ya Brisa? Nimekusanua kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. Cha kufanya dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuweka notification on, lakini pia tembelea fan page zetu kwa maana ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Enjoy.